Kwa kupunguza utoaji wa kaboni, kuuza na kununua hati za kaboni ndani na nje ya nchi. VOA Swahili inakuletea simulizi hii kuhusu mtengenezaji mmoja nchini wa majiko ya kupikia yaliyoundwa ili kupunguza kaboni.
Kwa miaka mingi Salome Kihara alitegemea sana kuni kama nishati yake ya kupikia hadi pale alipopata jiko hili lenye ufanisi zaidi linalojulikana kama Kuniokoa, ikimaanisha kuokoa kuni. Majiko haya basi yametengenezwa kuchoma kuni kwa ufanisi, hutumia kiasi kidogo cha nishati, lakini ni gharama kwa Wakenya wengi. Kihara alisema alikuwa na bahati kulinunua jiko lake kwa karibu asilimia 80 chini ya bei ya kawaida.
Nikaipata na 750. Tena nilikuwa nasikia venye inasevia watu pesa. Before singeweza kuinunua juu ilikuwa expensive sana. Sasa venye nilisikia kuna ofa nika have to kukopa nikimbilie ile Kuniokoa.
Watengenezaji wa jiko hilo, kampuni ya Burn Manufacturing, hutumia hati za carbon kusaidia kupunguza gharama ambayo inaweza kufikia hadi dola 70 za Marekani nchini Kenya. Carbon credit au hati za kaboni ni vibali vinavyowakilisha tani 1 ya gesi ya carbon dioxide iliyoondolewa kwenye hewa. Vibali vinatolewa kwa makampuni au watu binafsi wanaotaka kusaidia katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa.
And we can quantify quite exactly, okay, before
Tunaweza kuhesabu kwa usahihi. Kabla ya nyumba kuwa na majiko yetu, tunaangalia ni kuni au makaa kiasi gani walikuwa wanatumia, na kisha baada ya kuwa na jiko la kampuni yetu, tunaangalia ni kiasi gani wanatumia. Kunakuwa na upungufu wa kiwango cha asilimia 50 hadi 70 ya nishati inayotumiwa, na hiyo inaturuhusu kufanya hesabu ya upunguzaji wa gesi ya carbon ambayo huzalishwa.
Also calculate the reduction in CO2 that's emitted.
Burn Manufacturing inapata hati zake kutoka kwa mamlaka ya kusimamia gesi ya carbon huko Uswizi inayoitwa Gold Standard, moja ya mamlaka ambazo zinathibitisha kuwa kampuni inachukua hatua za kupunguza carbon dioxide kutoka kwenye hewa. Hati hizo baadaye zinaweza kuuzwa. Kampuni ya Burn Manufacturing hutumia ufadhili wa hati za carbon kama ruzuku ili kusaidia kugharamia utengenezaji wa majiko hayo. Ripoti ya mwaka 2022 ya shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa kuhusu uzalishaji wa carbon inaeleza kwamba ingawa suluhu za kubadilisha njia za jamii za kutumia nishati zipo, hatua za pamoja za kimataifa pia zinahitajika. Wabunge wa Kenya hivi sasa wanajadili mswada ambao utaweka kanuni kwa biashara ya hati za carbon. Nchini Kenya, ufadhili wa hati hizo pamoja na masoko kwa sasa yanafanya kazi, lakini kukiwa na mashaka mengi ya kisheria. Mamlaka pamoja na wafanyabiashara wa carbon wanaamini kuwa mswada unaopendekezwa utaliweka soko la carbon kwenye msingi thabiti na kushawishi ubunifu zaidi kama vile majiko hutoa gesi kidogo ya carbon.
Naam, mtazamaji, tunachukua pumziko letu la